Ni mchezo wa pili zinakutana kwenye ligi msimu huu 2025-26. Mchezo wa kwanza Coastal Union ikiwa mwenyeji ilipigwa 2-1, ambao alikuwa amepoteza 2-1 Coastal Union. Je, leo atakuwa na kipi cha kufanya mbele ya JKT Tanzania ambayo imetoka kushinda mechi mbili mfululizo zilizotangulia, 3-0 dhidi ya Pamba na 1-0 dhidi ya Mashujaa. Lakini pia anaongezeka golikipa wa Coastal Union yuko sambamba na Geoffrey Balugu Manyasi. Lakini Chalamanda ni team captain kwa upande wa JKT Tanzania pasina shaka, na wamebaki pale kwa ajili ya kutosi kukubaliana nani atakwenda kuanzia upande upi wa uwanja. Atakuwa na kipi cha kufanya leo mbele ya JKT Tanzania? Karibu sana pote pale ulipo, ni mwendelezo wa ligi kuu ya NBC. Mapema sana JKT Tanzania wameanza kufanya mashambulizi. Anda Shiza Ramadhani Kichuya yuko ndani ya box. Shija, mwamuzi anafunika mkwaju wa penalty. Shiza Kichuya amini, alikuwa ni kumradhi, alikuwa ni Mohamed Bakari yule, aliforce mpira ule kwenda kuondoa na imekuwa ni advantage kwao na wanapata mkwaju wa penalty JKT Tanzania. Alikuwa akiufukuza mpira ule Mohamed Bakari. Watanufaika vipi na mkwaju huu wa penalty? Ni wakati wa golikipa Chuma Ramadhani mgeni kuonesha kila anachoweza kukifanya bora, na yuko pale Valentino Mashaka kusengama. Atafanya nini Valentino? Wanapata bao la kuongoza JKT Tanzania. Valentino Mashaka kusengama, wanakwenda kucheza Kunya Martins celebration. Amefanyiwa pressing, amekubali kupoteza mpira ule, wako ndani ya box Coastal Union. Shiza wana level scoreboard kwa ujasiri na ushujaa mkubwa mno. Shiza Ramadhani Kichuya alikuwa pale akafanya pressing na akasisitiza kuwa anawatafuta JKT Tanzania. Amini kinachotokea, alifanya mzaha mzaha na Shiza Kichuya akatumbua usaha. Hawaamini kinachotokea JKT Tanzania, wanashurutishwa. David Bryson David alitaka kuonesha umwamba, lakini Kichuya akamwambia na kuonesha umwamba zaidi, ni mimi yule yule mkongo wa hizi kazi. Wana level scoreboard Coastal Union ni 1-1, mabao.